Au live. Nikatulia. Roho nyingine ikaniambia hebu fungua macho angalia. Nafungua macho nakuta popo yuko juu ya neti anazurura zurura, anakwenda huku anakwenda huku. Nikamwambia mke wangu, unajua kinachotuletea shida hapa ndani ni huyu popo. Mke wangu akasema kweli, hata mimi mwenyewe nilivyokuwa nakujibu nilikuwa sipendi kukujibu, nilikuwa nashtukia maneno amenitoka. Nikamwambia sasa mke wangu, wewe ni ndugu yangu, tumfukuze tu kwa pamoja huyu popo, tuelewane humu ndani. Yule popo kwaje tulimuona tena? Popo hata hatujui alipotelea wapi. Amani ikarudi ndani ya nyumba. Lakini tusingekuwa na Yesu tusingemuona yule popo.
Amen.
Kimbilia kwa Yesu. Inawezekana unagombana sana na mke wako, si kwa sababu mke wako anakuchukia au ana Afu nimechoka kweli kweli, nikasema hapana, ngoja nilale. Yaani vile usingizi unakuja tu. Alikuja kwenye ndoto mama mmoja, yule mama namfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akanikalia kwenye tumbo akiwa uchi.
Amen.
Alafu aliponikalia kwenye tumbo anakuwa kama ananifanyia fanyia uganga hivi. Mimi nikastuka. Nilivyostuka wapendwa, sio ndoto, ni live. Kuna mwanamke amenikalia na muona, tunaonana. Aligonga kwenye ukuta, alichana mpaka neti, alafu sikumuona tena. Sasa roho nyingine ikaniambia, hivi hawa ndugu zangu ambao hawana hata macho ya rohoni, hawana hata Yesu, wanafanyiwa mangapi? Siku moja nimepanga mahali, mama mwenye nyumba ananiambia, hey, mwanangu, mwanangu Tito, huwezi ukafanikiwa hivi hivi mwanangu, huwezi ukafanikiwa, unajua kuna mambo ya chuma ulete. Nikamwambia mimi nimeokoka mama. Kumbe huyo mama mwenye nyumba ndo ananifanyia mimi manyanga, lakini yale manyanga akiyafanya hayawezekani. Mwisho wa siku yule mama mwenye nyumba akaja mpaka chumbani. Amekuja chumbani anasindilia, alafu anaibanua, alafu anaiachia inabana tena pa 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 pa, ananifanyia hivyo. Sasa mimi niko kwa ndani namtazama, namwangalia na yeye ananiangalia. Yule mama mwenye nyumba sikumuona tena nyumbani kwake kwa muda wa wiki 2, alipotea kabisa. Na siku ya mwisho anakuja ananiambia, yani kwa kweli hata mimi mwenyewe nitaokoka tu, kwa kweli wokovu hata mimi naupenda. Nikamwambia kwa nini unaongea hivyo mama? Ah, wewe mwenyewe si unajua, wewe mwenyewe si unajua. Nataka nikwambie wakati mwingi sana hata hizi nyumba tunazopanga, usipokuwa na Yesu unaweza ukaishi nao vizuri mchana, usiku hao hao ndio wanaokukalia.
Amen.
Kimbilia kwa Yesu ndugu yangu. Unalala vizuri, unaamka shingo haigeuki, wamekukalia. Unasema a nililalia vibaya, shingo ilalia. Yaani kila siku unalala, kila siku unalala. Yaani umelalia vibaya leo tu. Mwingine anaamka au unaamka mdomo umechacha hatari. Yaani mdomo umechacha, unasikia yani kichefuchefu. Unasema jana nilikula mboga gani? Sio mboga walikujambia. Kuna vitu vingine lazima ukimbilie kwa Yesu. Alo, Yesu ndiye anayeweza kukutoa kwenye mateso. Kwani unafikiria wajambagi au hivi ninavyoongea unafikiria wanisikii? Wananisikia, wanajamba. Unaamka wewe una kichefuchefu, sijui nilikula mboga gani, ngoja nikatafute chungwa. Yaani unatafuta chungwa ili umeze msuzi wa mchawi wa usiku. Yaani alo, hawa watu alo, lazima tufike mahali tuambie watu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua inawezekana hunielewi. Mateso, shiki, shida si kwa sababu wewe ni maskini, si kwa sababu wewe ni mvivu wa kutafuta pesa. Kuna watu ni mabingwa wa kutafuta pesa, haipatikani. Na ukiwaendea wahuni wanakuambia wewe pesa haipatikani hivi hivi. Nataka nikwambie tunazaliwa lakini tunakuta koo zetu wapendwa, huko nyuma kwa mababu na mababu wameishafanya mengi. Tunazaliwa sisi, tunazaliwa kwenye laana. Tunazaliwa sisi, tunazaliwa tayari tumeshafungwa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tunaendelea laana kama hivi Yekonia. Lakini nani anaweza akakutoa kwenye mateso? Ni kweli hutafuti pesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani atakufungua hapo? Ni lazima utambue ya kwamba dhambi ya mababu na mababu na dhambi yako mwenyewe ndiyo inakukaisha kwenye utumwa. Na jioni ya leo ninakwenda kuvunja kazi za shetani. Hebu simama kidogo. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimesikia habari zako.
Nimesikia na leo Inakataa laana za ukoo zilizonifunga
na leo ninakataa laana za ukoo zilizonifunga mimi, zilizonifunga mimi nisifanikiwe maishani mwangu, leo nazikataa, maana nimeambiwa katika viwanja hivi wewe upo, na tua mizigo yangu na laana yangu mahali hapa, nikitoka hapa niwe huru.
nisifanikiwe maisha leo na maana katika viwanja wewe upo, natua mizigo na laana mahali hapa, toka hapa niwe huru.
Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo yanakupata, unasema haya mambo ni lini yanaweza yakaniacha? Ni lini na mimi ninaweza nikawa huru? Ni lini na mimi ninaweza nikakaa na mke wangu tukakaa tukacheka tukafurahi wiki moja angalau? Unakuta haiwezekani. Unaoa mke, sababu sio sababu, huyo ashabeba virago ameondoka. Eh bwana, tumekoseana wapi? Oh, havieleweki. Ni kwa sababu tayari wewe babu yako alioa wake wengi akaacha, baba alioa wake wengi aliacha. Ni roho inakuandama wewe, lazima na wewe wakuache. Lakini jioni ya leo ninapokuhubiri, ni lazima uchukue hatua ya kujua ya kwamba vifungo kama hivyo si havitokani na wewe, vinatokana na sadaka ambazo babu zako walizitoa kwa waganga wa kienyeji. Babu zako wewe walilala makaburini. Babu zako wewe walifanyiwa dawa, wakaambiwa uzao wote wa tumbo lao watakuwa wanafanyiwa dawa hivyo, na mtu atakayekataa kufanyiwa dawa huyo atakuwa ni chakula cha mapepo. Na ndiyo maana wewe ulipokataa habari za ushirikina haiwezekani kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima utoke hapo ulipo. Hatua ya kwanza ni maamuzi yako kwamba haya nimeyakataa, maana mimi sikuwepo. Na kama walienda kwa waganga, walienda kimpango wao. Kama walala makaburini ni kimpango wao. Kama wao waliagua wakanichanja chale nikiwa mtoto, hizo chale ni kimpango wao. Lakini tangu sasa mimi sipo tena kwenye laana za utumwa wa ukoo. Nataka nikwambie jioni ya leo unafunguliwa na unawekwa huru.
Amen.
Kuna binti mmoja alikuwa kila akibeba mimba inaharibika. Tena inakaa inakaa, ikifika miezi 8 7 inaharibika. Mimba inakuwa inamtesa, anakaribu kuzaliwa, mimba inaharibika. Mimba inaharibika. Yaani sio kwamba inaharibika kuna tatizo. Yaani analala, anaota ndoto. Ndoto anaota damu nyingi zimetapakaa kwenye kitanda. Alafu anavostuka kweli kuna damu, ndoto tayari imetoka hiyo. Hivi mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Inawezekana kama hujawahi kuharibu mimba huwezi kuelewa mateso wanayoyapata hao wanaoharibu mimba. Yaani mtu anayeharibu mimba ni sawasawa na mtu aliyekwenda mahali akaagiza chakula kizuri, wakamletea akalipia pesa. Yaani ameisha nawa na mate yashajikusanya mdomoni, alafu aje mtu chizi achukue kile chakula amwage chini, utajisikiaje? Na hicho kinaweza ikawa chakula cha 10,000 tu, lakini maumivu utakayoyasikia pale kwenye hicho chakula cha 10,000 ni mazito. Sasa mtu anabeba mimba anateseka, alafu inafika wakati sasa azae mtoto, mtoto anakufa. Ni maumivu makali sana anayapata. Alafu sasa anajiuliza, lini na mimi nitabeba mimba ikae mpaka nijifungue kama wenzangu? Inakuwa haiwezekani. Nataka nikwambie kwamba hizo zinaitwa laana za ukoo zinazoandama kizazi. Babi zako walitoa mimba, ni lazima na wewe zako zitoke kwa mtindo ule ule. Na walipotoa mimba, hiyo ilikuwa ni laana tayari katika ukoo, na ndiyo maana inaendelea kufuatilia kizazi mpaka kizazi. Upende usipende, ni lazima mimba zako zitatoka. Lakini nataka nikwambie dawa ya hayo yote ni lazima tukubali ya kwamba iko laana inafuatilia maisha yangu mimi, na ninaikataa jioni ya leo. Kukataa ndio nguvu kubwa. Yaani shetani ukimpinga lazima akukimbie.
Amen.
Usio nishajitahidi sana, hata kwa waganga nimeenda, nishajitahidi sana. Inawezekana hata huyu anaongea ongea tu hapo, hajui matatizo yangu, akiondoka matatizo yangu yatabaki pale pale. Nisikilize mimi, ukikataa jambo, yaani ukisema mimi sitaki jambo hili, hakuna mtu anaweza au pepo anaweza akakulazimisha kwenda usikotaka. Wakati mwingine ni maamuzi yetu na pia yanakuwa yanapenda.
Chukia jioni ya leo, sema habari za kubeba mimba zinaharibika. Habari za kila mwezi kwenda kwa waganga wa kienyeji inatosha. Mbona nimesikia Yesu anahubiriwa na watu wanapokea watoto, kwangu inatosha. Yuko binti mwingine ninamlea mwenyewe, alienda kwa waganga wa kienyeji anataka mtoto. Waganga wakala hela, wakala hela, wakala hela, na mengine hakusema kama walimfanyia nayo mengine hakuyasema yenyewe, ila hela alisema ameliwa sana. Sasa siku moja akaambiwa kanisa lile lina maombi, kuna pasta anaitwa Pastor Tito pale, akikuombea wewe unapona kabisa. Akasema nitapanga muda mimi nitakwenda. Hiyo siku tuko Jumatano jioni, akaingia pale. Yaani amevaa kikahaba, haeleweki. Yaani namwangalia najiuliza, yaani huyu ndo anafuata maombi huyu? Lakini wakati mwingine watu bwana wakifungwa wamefungwa. Basi nikawa mpole, nikamsaidia, nikamwambia shida ni nini? Akasema kama ni kunywa mafuta ya Mwamposa nimekunywa ya kunitosha. Kama ni kuchukua mawe ya kuhani Musa nikachimbie kwenye nyumba yetu, nimechimbia ya kutosha. Kama ni waganga nimeenda wa kutosha, na sasa nimekuja hivi, inawezekana mimi kweli nikazaa mtoto kweli? Nikamwambia unaye mume? Ni naye mtoto tazaa. Nikamwambia mtoto wewe unazaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamrudisha kwenye neno hili ninalokuhubiri, nikamwambia kuna vitu vinavyoitwa laana ya ukoo. Ndiyo vitu vinavyokushika wewe ndugu yangu, na inawezekana hiyo laana iko kwa huyo unayesema mme wako. Hivi vitu ni hatari sana, vina nguvu, kwa sababu wale babu zako walitoa sadaka, walichinja mbuzi, damu ilimwagika, walifanya makafara, walikata kucha, walifanya maagano yale wakiwa thabiti na akili zao timamu. Na ndiyo maana yale mapepo lazima yakufuatilie. Ina maana lazima urudi tena na wewe kwenye yale maagano. Mbona mimi nimefanyiwa sala? Nikamwambia hao wanaokufanyia wewe wahuni, chagua, ni njia ni mbili. Uko tayari kumwamini Yesu Kristo? Akasema yani ndio maana nimekuja hapa kanisani, niko tayari mimi kumwamini Yesu. Mpendwa, nilipomwongoza tu sala ya toba, chini mapepo akagalagala pale, hayaongei kitu. Alipofunguliwa nikamwambia sasa nisikilize, ninakuombea na mtoto unaenda kupata. Nilivyomuombea akaondoka pale. Amefika nyumbani anakuta mume wake amejiandaa, anamwambia umetoka wapi? Nilikuwa nakusubiri, twende zetu kwa mganga wa kienyeji. Akamwambia nimetoka kanisani. Akasema achana na mambo ya kanisa, twende kwa mganga, kuna mganga nimeambiwa ni noma. Akambeba tena, ametoka kwenye maombi, wakaenda kwa mganga wa kienyeji, wamefanyiwa dawa kule. Akarudi akabunda bunda, kila Jumatano anakuja kuombewa na bunda bunda. Siku moja baada ya wiki kama tatu ananiambia sasa hivi kweli pasta, ninaweza kweli nikazaa? Nikamwambia lazima ujue hatuwezi kuchanganya mambo mawili wakati mmoja. Huwezi ukatoka kwenye maombi alafu hapo hapo ukaenda kwa wachawi unasema wanaenda kufanyia dawa. Mganga wa kienyeji lazima awe amehitimu uchawi. Hakuna mganga wa kienyeji ambaye sio mchawi. Huwezi ukaagua uchawi ukaondoa uchawi kama hujui. Hivi mnanielewa? Huwezi ukatoka kwenye maombi ukaenda kwa mchawi ukasema kwamba unaunganisha pamoja. Mungu wetu unayemwabudu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo sio Mungu wa mganga. Mungu wa mganga ni Mungu wa dunia hii, ni shetani. Na ndio maana yote atakayokufanyia wewe lazima baadaye aje kuwa na majuto makubwa. Mganga akikupa mtoto lazima huyo mtoto awe nusu jini na atakusumbua sana. Mtoto akifika miaka 4 mtoto anataka demu. Unasikia, bwana na mimi nataka demu. Mtoto miaka 4 anataka demu, hii si hatari? Yaani umezaa jini ndugu yangu. Sasa yaani watoto wa siku hizi kwa kweli tabia zao ni mbaya kweli. Watoto wa siku hizi kwa kweli hapana, huyo mtoto ni wa mganga. Ndio maana miaka 4 anataka demu. Wewe unajua na miaka 4 huyo alikuwa anaishi kitambo, huyo ni jini huyo. Anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Angalia matoto yote yanayopatikana kwa dawa za kiganga wa kienyeji hayawi na hata akiwa na akili nzuri kiasi gani, tabia atakazokuja kuzifanya, hata mama yake mzazi ana uwezo wa kumchungulia uchi na akacheka. Unajiuliza, mtoto mwenye akili timamu ana uwezo wa kuchungulia uchi wa mama yake akacheka? Haipo. Haya ni mabroiler.
Unafanyiwa, unasema unafanyiwa dawa. Mtoto wa kweli anapatikana kwa shahawa ya mwanamme, sio kwa uganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananisikiliza?
Amen.
Ni lazima ufike mahali uelewe. Kuna habari nilikuwa naendelea nayo hapa. Nilikuwa naendelea na habari gani? Kuna kisa nilikuwa naendelea kukuambia hapa cha mama ambaye alikuwa anasumbuka hapati mtoto, si ndio?
Amen.
Wakapelekwa mganga, akarudi tena baada ya wiki 3 amechoka kweli. Nikamwambia vipi? Akasema nilivyofika nyumbani tu mume wangu akaniambia wewe twende kwa mganga. Aenda kwa mganga akasema kule tumeenda tumechanjwa chale we, hata sielewi. Nikaona mimi bora tu nije tena huku. Nikamwambia umekosea. Hatuchanganyi madhabahu mbili. Na hapa ninapokuombea, nikikuombea leo utoke kabisa kwenye vifungo, usirudi tena kule. Akasema yaani leo ukiniombea hata niambie nini sikubali. Nikambandika mikono nikaomba, akaondoka mahali pale. Nikamwambia Bwana Yesu, nataka muujiza utokee. Huyu mtu hawezi kukuamini kama hajaona mtoto. Alivyorudi nyumbani sasa, mume wake anamwambia kuna dokta, huyo dokta ni ndugu yetu, amesema twende akufanyie vipimo vya kina, agundue kama kuna shida yoyote. Ilikuwa Jumapili mchana, wakaenda kwa huyo dokta. Dokta na vipimo vingine nyumbani, akamfanyia vipimo, akamwambia mke wako wewe ana uvimbe kwenye kizazi. Hivi mnanielewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa 450,000 tumtoe uvimbe kwenye kizazi. Na huu uvimbe ni uvimbe wa maji, tena una gramu 4. Ukipasukia humu huyu mnamkosa huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akarudi nyumbani kanisani, hiyo amechoka sana. Akaniambia yani sasa mimi hata sielewi. Nimefika tena nyumbani tu, mume wangu akaniambia kuna mganga, kuna daktari mmoja ni ndugu yake tu. Nikamwambia nisikilize, habari za madaktari kazunguke kwanza umalize. Habari za waganga nenda umalize. Unapokuja habari za maombi ni maombi. Mimi nataka nikwambie hii ni laana, hii sio shida. Lazima utulie kwenye maombi na uwe na akili. Usiende tena kule. Kama 450,000 unayo, nenda kufanyia hiyo operation. Akasema mimi hata 450,000 sina. Nikamwambia sasa utulie hapo. Sasa mume wangu ameniambia ataenda kukopa kopa. Nikamwambia muache akope. Tumekaa zile pesa amekopa kopa akakosa. Tumekaa kama mwezi mmoja, akarudi tena akaniambia hivi kweli kweli nitazaa? Nikamwambia lazima utazaa. Akasema kwa kweli mimi nimechoka kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ametoka pale amerudi nyumbani. Anafika nyumbani, mume anamwambia tena twende hospitali. Wanakwenda hospitali, akapimwa tena sehemu nyingine ya pili, anaambiwa huyu mke wako ana uchafu kwenye kizazi, anatakiwa asafishwe. Akarudi tena kanisani, nikamwambia hivi, huo sio uchafu wa kwenye kizazi, hiyo ni mimba changa, tulia, itakuwa na utazaa. Akamwambia hapana, wamesema ni uchafu. Nikamwambia sio uchafu, kwani habari zile ulizokuwa umeambiwa kuna uvimbe wenye gramu 4 wa maji ukipasuka unakufa, huyu mwingine mbona hajauona huo uvimbe? Hauoni kuna mchezo hapa, kuna mchezo unafanyika hapa katikati hapa, wewe uvimbe umepotea, sasa imekuwa uchafu kwenye kizazi. Nisikilize, hakuna cha uchafu wala vidonge usinywe. Wewe una mimba changa. Tunavyoendelea kukaa, mara anaanza kutematema mate, mara wewe unajisikia vibaya, mara wewe unataka ndimu, mara wewe sijui unataka muhindi mbichi. Yaani wewe unataka kula hadi muhindi mbichi. Hey, oho, ana mimba. Alijifungua mtoto anaitwa Olpa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto yupo na mama yupo, ni wazima. Walizunguka sana ikashindikana, lakini walipokuja kwa Yesu nikamwambia shida sio wewe, shida ni madhabahu za huko tunakozaliwa. Walifanya nini? Tunamsoma Yekonia, ardhi inalaaniwa, anasema andika habari ya mtu huyu atafanikiwa. Wewe unafikiri ni swala la kujitahidi? Unakwenda kila kazi umejaribu. Ukiambiwa fundi, wewe ni fundi. Nyumba unaweza kujenga, fundi carpenter unaweza. Ukiambiwa ile ya kusema sijui, kila kazi unaweza, mitumba umeuza. Ukiniambia sijui, yani karibu kazi 18 umefanya, lakini kila kazi kwako ina mkosi, kila kazi kwako haiendi. Si kwa sababu haujitahidi, si kwa sababu hauna akili, ni Kwa sababu kuna laana za ukoo zinafuatilia maisha yako, zimefunga mikono yako. Ni lazima ukimbilie kwa Yesu ukiwa na akili timamu na kusema mimi nataka kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa mimi?
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Au nafikiri kweli nivae suti kama hii nije nikudanganye danganye?
Amen.
Una shilingi ngapi ya kunipa ndugu yangu wewe? Mimi nimekuja kwa sababu najua wazi kuna watu wana mateso kilakala. Mungu ameniambia kuna watu ni majasiri pale ukienda wataokoka na watafunguliwa. Achana na hizi habari za kusema hawatakuja, hawatakuja. Hata akija mmoja kwangu mimi ananitosha. Mungu ana haja na wewe unayenisikia, hana haja na umati wa watu wengi. Wewe nielewe, nisikie mimi. Huyo mtoto Olipa yupo anaendelea sawasawa, mama yake yupo na akaokoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa? Nimalize ushuhuda wa mwisho alafu tu tumemaliza. Unanielewa?
Amen.
Kuna binti mmoja alikuwa akitokwa na damu zake, zile damu zao haikati alo. Miezi 5, miezi 4, anakunywa dawa, anakunywa dawa, anakunywa dawa. Baadaye yule binti akaanza kuzunguka kwa hawa wahuni wanaosema njoo unywe mafuta, njoo unywe maji, njoo ukanyage moto wa uzima, njoo uruke kisima cha mavi. Akakwenda na yeye huko. Ameenda amekunywa kunywa ya kunywa, akaenda sehemu nyingine akamwambia sasa wewe kuna jiwe hili, hili jiwe ni kiboko yao, nenda kwenu kalifukie. Sio alipewa mawe mawili, akaenda hadi kwao akayafukia. Amemaliza kuyafukia yale mawe, hakuna kilichobadilika. Damu mwendo, mwendo mdundo. Tena akaongezeka na mapepo. Siku moja anasikiliza sikiliza mhubiri anahubiri pale ili aje amnyoshe mafuta, akapanda mapepo. Mdogo wake akamwambia wewe acha hivyo, twende kwa mtoto, kwa kijana mmoja anaitwa Pastor Tito, atakusaidia wewe haya matatizo. Akamwambia anapatikana wapi? Akamwambia lazima ujitahidi, twende. Wakamleta kanisani. Ameshafukia mawe, ameshakunywa mafuta, hakuna dawa. Mwendo wa damu kutoka. Mnanielewa? Na damu kabla haijatoka anaumwa tumbo sana kama muda wa siku 3.
Amen.
Tumbo linauma kweli kweli, afu ndo baadaye damu inatoka. Ikianza kutoka utamuonea huruma, atakunywa vidonge, itakata kwa wakati wake. Akaja kanisani. Amefika pale kanisani. Na hivi hapa nakuhubiri habari. Yaani huyo binti yupo hapa hapa tunavyoongea. Mnanielewa?
Amen.
Yaani sisi huwa tunafanya kitu cha wazi kinaonekana, hatumwagui mtu usiku. Sisi tunamfanyia maombi mtu mchana kweupe. Kama ana mapepo yanaondoka mchana kweupe. Sasa nikamuombea, nimemaliza kumuombea pale, ameondoka. Alo, nataka nikwambie mwezi unaisha, hakuna tumbo kuuma, anaona siku zake char. Siku zimefika, sijui zinakuwaga 4 sijui 5. Zimekata hizo damu, anaendelea mwendo mdundo. Akaona kama maajabu. Mwezi unaofuata hivyo hivyo, mwezi unaofuata hivyo hivyo. Akapata vita vita kwao, oh sijui ondoka, oh hapa kwetu imani hiyo hatuitaki, oh umefanyiwa maombi gani, ondoka ondoka. Nikamwambia binti, usiwe na wasiwasi, mwambie mama yako tu akupe uhakika kwamba unakuja kwangu ili isionekane nimekuiba. Mama yake akamleta, nikamchukua nikakae naye kwangu. Miezi yote hakuwahi kulalamika tumbo wala hakuwahi kulalamika damu inatoka nyingi. Mpaka sasa anahubiri injili, ni mzima na ana afya njema. Jioni ya leo na kualika wewe ambaye bado, jioni ya leo na kualika wewe ambaye una uchungu, wewe ambaye unasema nimechoka, nataka kufunguliwa. Haijalishi una ugonjwa gani, haijalishi una shida gani, kilakala ni lazima tutaitakasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimekuja na nguvu ya kuanza mkutano na kuumaliza, na ndio maana nimeisha wasalimu wachawi wote kwamba naitwa Pastor Tito Damiano. Hamna atakayeweza kuniloga kwa muda wa siku 3. Nitapanda mahali hapa na unguruma, hata spika yangu moja wataweza kuunguza.
Amen.
Hivi mnanielewa?
Amen.
Hawataweza kuunguza hata spika moja.
Amen.
Hapa kuna uwepo wa Mungu aliye hai. Hapa kuna uwepo wa damu ya Yesu. Tunataka wale ambao wanasema nimechoka kutumikishwa, wale wanaosema mimi inatosha.
Amen.
Yekonia alifanya maasi muda wa siku 100, alikuwa amefanya maasi makubwa sana katika Yuda, mpaka Mungu anasema alizi Ndiyo ilaaniwe kwa ajili yake. Popote anapokwenda ardhi isimzalie. Umeenda kulima mpunga ndugu yangu, umefanikiwa? Mpunga umekataa, ngoja nikauze mitumba, imekataa. Ngoja nikawe kondakta wa magari ya kwenda Mwenge Mwananyamala, imekataa. Ngoja niende kila kazi unajaribu inakataa. Umeenda kuajiriwa ukaosha vyombo vya Wahindi, ukavivunja vyote, wakakunyima mshahara. Shida sio wewe ndugu yangu, kuna roho inakufuatilia, na hiyo roho imetokana na mababu walimwaga damu zisizo na hatia. Anayenielewa anyoshe mkono juu.
Amen.
Nataka kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana wewe unasema nimeokoka, lakini wokovu wako wokovu baridi. Tutakusomba somba humo humo kwa wengine. Mnanielewa? Kuna watu wanasema kwa kweli hizi habari zote zangu, lakini sasa nikitoka pale na mimi nitaonekana sijaokoka.
Amen.
Nisikilize, tunasaidiana wote, tuje hapa tuombewe ili na wewe wokovu baridi humo humo. Mnanielewa? Njoni mbele tumuombe Mungu aliye hai. Na yeyote ambaye unanisikia huko nyumbani, sogea mahali hapa tufanye maombi. Ukikanyaga viwanja hivi, Yesu Kristo anakwenda kukuhudumia. Hatuna mafuta wala vitambaa wala chumvi wala ndimu wala hatuui adui yako. Tunakwenda kuondoa mikosi katika maisha yako na laana za ukoo zilizokufunga jioni ya leo. Hatuna ndimu ya kumuua ndugu yako, hatuna ndimu ya kumuua mchawi wako, ila tunakutoa wewe kwenye shida zako. Simama juu. Sogea kidogo kidogo. Ya Yesu. Sogeeni, sogeeni, sogea mbele. Sogeeni mbele, sogea mbele. Sogea. Yesu. Rabakashaka. Inawezekana nitapenda kukugusa. Sasa ukiwa mbali nitakugusaje nikiwa hapa? Damu ya Yesu. Sama. Yeah. Damu ya Yesu. Yesu husafisha kabisa nguvu za shetani shindwa na nguvu za shetani. Rabo shendere bokoria basaka baba yebesete bokoro bashaka baba sete oria makala baba saka baba shanda baba sebo yabo saka baba sika yoko ya shetani una mamlaka tena shetani. Nakusubiri wewe uko mbali, nakusubiri wewe ambao uko mbali, tunaenda kumwomba Mungu hapa. Hakuna nguvu itakayoendelea kukushikilia ndugu yangu, iko damu ya Yesu. Oh! Funika macho yako tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu unaishi. Wewe ndio uliowakusanya watu wao mahali hapa. Wewe ndio uliokusudia jema kujua maisha yao. Naweza nikaonekana muongo, maana wewe umesema wasipoziona ishara wataamini. Naomba Roho Mtakatifu Mungu wetu, onesha kwamba umenituma ili kila kaya ijue kwamba uko. Maana mimi nikinyamaza ni mtu tu, sina uwezo wa kuokoa mtu, lakini Bwana, damu yako iliyomwagika msalabani ishuke sasa juu ya watu hawa, uwahudumie mwenyewe. Mimi nitawagusa kwa mikono ya mwanadamu, lakini mkono wako hauonekani, uwaguse pamoja nami. Wewe ambaye unasema ya kwamba maisha yangu ndivyo nilivyo, nimefungwa, lazima utatubia dhambi. Na baada ya kutubu dhambi yako nitaenda kukuombea. Utaweka mkono kifuani na mwingine nyosha juu sana, alafu naenda kukuombea. Fanya hivyo wewe ambaye unasema nimekuja kuombewa, weka mkono hivi, mwingine nyosha juu. Unaweza ukaweka kifua wa kushoto kifuani, wa kulia nyosha juu. Nisikilize.
Hatufanyi mazingaombwe, tunafanya kazi. Na inawezekana nasema mbona sasa watu wananiona. Wewe usiwe na wasiwasi.
Mkono wa kuume weka kifuani, mwingine upandishe juu.
Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema na mimi siku ya leo. Ninatubu dhambi zote nilizozifanya maishani mwangu. Leo ninaungama, ninageuka, ninatubu na kuomba ufanyike Bwana na Mwokozi wangu. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa niwe mtoto wako. Siwezi kuishi peke yangu katika dunia hii. Watu wanaloga, watu wanaagua, watu wanakwenda kuzimu kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Mwenyewe siwezi. Naomba neema yako kwa jina la Yesu. Ninakataa kila roho inayonifunga mimi kiuchumi, kindoa, kimaisha kwa jina la Yesu. Sogea niwaombee. Unaweza kusogea nikuguse, basi sogea. Mtumishi wa Mungu, mtaendelea kuombea watu.
Sogea karibu.
Yule atakayeweza kusogea nitamwombea hapa. Asante Roho.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa rehema na fadhili, mfalme wa Baba Mtakatifu, wewe binti huyu, katika jina la Yesu ninaharibu na kuangamiza roho zote katika msitu kwa jina la Yesu Kristo.
Rima karababasike.
Ninaharibu nateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninasambaratisha na kuangamiza nguvu za kuzimu, hazina nafasi kwa binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu, ninateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninasambaratisha na kuangamiza moto wa Roho Mtakatifu.
Inaharibu katika jina la Yesu. Achia, achia, achia maisha ya binti huyu kwa jina la Yesu.
Mwachie binti huyu kwa jina la Yesu. Ninakuteketeza kwa moto, ninakulipua kwa moto kwa jina la Yesu.
Moto, moto,
Yes.
Nyamaza
Hudumia mtu huyu.
moto,
Fumba macho, wala usiangalie.
ombea roho katika jina la Yesu Kristo.
moto, achia,
Fumba macho yako.
Ninavunja na kuharibu,
achia kwa
Fumba macho.
ninakuteketeza kwa moto,
Fumba macho.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
naharibu
Wewe ni Yesu, wewe ni Yesu, wewe ni Yesu. Tumekuleta wewe, tumekudhihirisha wewe, hatujadhihirisha majina yetu, tumekudhihirisha wewe. Onekana, onekana, onekana. Nafungua macho, nafungua macho, nafungua macho, nafungua kiuno, nafungua miguu, nafungua mikono ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Awe mzima tangu sasa, uwe mzima tangu sasa. Ninakutoa kwenye madhabahu ya ukoo. Sema madhabahu ya ukoo ninaitua leo, naitua leo.
Kwa moto,
Madhabahu ya ukoo ninaikataa leo.
achia,
Magonjwa ya kulisi kutoka kwa wazazi, kutoka kwa mababu, nayakataa leo kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu unaishi. Baba, asante kwa sababu unaweza. Baba, asante kwa sababu unatosha. Fungua mtu huyu Bwana, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa jina la Yesu.
nateketeza kwa moto, naharibu na kuangamiza kwa damu ya Yesu. Nauvunja na kuharibu, nateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huwezi kushika maisha ya binti huyu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu kwa jina la Yesu.
Wale waombaji, nenda na huyu mtu pale sehemu ya maombi, na wale waombaji mtafanya ile kazi yenu, na mimi mwenyewe ninakuja kujiombe, lakini nakuja na miguu.
Achia
Tena
moto,
Baba, katika jina la Yesu, wewe una shida gani?
umetesa katika familia kwake, umefunga uso wake,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninavunja na kuharibu roho zote zinazokamata huyu kijana, navunja na kuharibu, namteketeza kwa moto kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu,
Roho zilizomshikilia, roho za kuzimu, mapepo na majini, kwa majina yako yote namteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninasambaratisha
namweka Tadei mikononi mwako Bwana, namweka Tadei kwako Bwana, fumba macho. Yesu, namweka Tadei kwako, naomba umfungue, umtoe kwenye madhabahu zote zilizomfunga katika jina la Yesu Kristo. Maisha yake yaangaze tena, uchumi wake urudi tena, maisha yake yarudi tena katika jina la Yesu. Namtoa kwenye madhabahu za ukoo, namtoa kwenye mikosi ya ukoo, namtoa kwenye shida ya ukoo, maana leo amekukimbilia wewe.
na kuangamiza kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Nazareti.
Leo Bwana ninamtoa katika madhabahu hizi za utumwa katika jina la Yesu. Pepo la utumwa, pepo mamba, mwachie mtu huyu, mwachie kwa jina la Yesu. Wewe unayemwotesha ndoto mbaya, toka Kwa jina la Yesu ninakukataa jioni ya leo, sio mahali pako tena. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu na kuondosha katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante kwa sababu unatembea. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Namuweka huru kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la
Wewe pepo unayeombi, basi niombe na wewe.
Baba, nasema asante kwa ajili ya mtumishi wako Mwezeshe Baba Mtakatifu, unajua ni mangapi ambayo Bwana anapitia, unajua ni mangapi anayohitaji kwako Bwana.
Asante Roho Mtakatifu.
Namkabidhi kwako Roho Mtakatifu, ukamwezeshe Baba Mtakatifu. Kiu na njaa na shauku aliyokuwa nayo kwa ajili yako Bwana, ukamtimizie Mfalme katika jina la Yesu.
Ninafungua mikono ya Esther kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila laana iliyoshikilia mikono ya Esther, kila laana iliyoshikilia miguu ya Esther, inayofuatilia baraka zake, inayofunga mwendo wake, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, tazama uonevu huu katika mikono ya binti yako ambao Bwana ameonewa kwa muda mrefu.
Namkabidhi kwako, nasema asante. Namwacha mikononi mwako, nampa uzima na afya tena katika jina la Yesu. Baba,
Leo ni mwisho katika jina la Yesu. Ninatangaza kila madhabahu iliyokushikilia wewe ikapate kuvunjika huko iliko kwa jina la Yesu. Ninaitoa jina lako kwenye madhabahu zote za kuzimu, madhabahu za watu wa kafara, madhabahu za wamwaga damu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninakuweka huru tangu sasa, na kila unachoenda kufanya kikafanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu ni Bwana, namkabidhi kwako Bwana, naomba neema yako ya ajabu Yesu, ukamwezeshe Baba, ukamtie nguvu, ukamuimarishe Bwana, katika jina la Yesu, amen.
Ambaye Bwana aibu ameishinda akakimbilia kwako. Nami nakusihi Mungu, Roho Mtakatifu, huisha maisha ya mtu huyu, huisha maisha ya kijana huyu, akawe kijana wa mfano tena katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza zilizomwandama maishani mwake, roho zote zilizotega mipango ya maisha yake, zilizotega njia yake, zilizoachilia laana juu ya maisha yake, ninafuta laana zote kuanzia sasa. Bwana, naitakasa njia yake ya mafanikio, aende akafanikiwa kila endako, na chochote atakachokigusa Bwana ukakibariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila laana iliyomshikilia kutoka kwa mababu na mabibi ikapata kuvunjika jioni ya leo. Ninafungua maisha ya mtu huyu kwa nguvu za Roho Mtakatifu na damu ya Yesu, awe huru tangu sasa. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Rama shakara bakoriasi rama terebo shantara babasi yama seterebo koria bashakara babasi pori andara bashakara bokoria basa ramo terebo bosaka. Roho Mtakatifu, fuatilia kijana huyu, usimpungukie wala usimwache, maana amekimbilia kwako. Yaye damu ya Yesu ena. Anayetaka maombi bado niko kwa ajili yenu. Anayetaka maombi asogeni muombee. Unayetaka maombi sogea. Kwa maisha ya Tina kutoka mikononi mwa shetani, makaburi na roho zote za mizimu zilizofunga maisha yake inakataa kwa jina la Yesu. Roho ya mauti toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Mwanamke huyo amekukataa, amekukataa. Binti huyo amekukataa, toka kwa jina la Yesu. Toka, achilia, toka, achilia. Nyosha mikono juu. Toka, achilia kwa jina la Yesu. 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 Unaweka mkono kwenye kitovu. Namtoa kwenye Madhabahu za ukoo katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa kwa upya maisha yake. Chochote alichoibiwa katika ndoto au akiwa anajitambua, ninarejesha kwa jina la Yesu. Narejesha thamani yake, narejesha baraka zake, narejesha uchumi wake, narejesha kwa jina la Yesu nguvu zake na uweza wake, kibali chake na kirejesha kwa upya. Roho Mtakatifu ulisema hata kama miaka ililiwa na madubadu palale na nzige, wewe utairejesha kwa upya. Narejesha maisha yake kwa upya, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wangu. Na kuona nilinena habari hizi mahali hapa, naomba zisifutike mioyoni mwao mpaka pale utakapofanya imara Yerusalemu na kuifanya kuwa sifa masikioni mwa watu wote. Watu wako wamefungwa, lakini wamekimbilia kwako, wameikataa dharau, wameikataa aibu, wamekuja kwako, nami nakukabidhi wewe, maana wewe ndiye unayejua walivyofungwa. Mimi ninanyamaza jioni ya leo, wanapoondoka katika viwanja hivi, najua wale wahuni watawafuatilia usiku, wasiwaone. Ninamfunika kila aliyekanyaga viwanja hivi, mtoto kwa mkubwa, asilogeke popote anapokwenda. Ninaachilia baraka juu yake na ulinzi wa malaika. Roho Mtakatifu tembea nao, na kesho waje tena kwa upya, na nguvu zako ziendelee kushuka mahali hapa. Baba, sina budi kukushukuru, nilikuwa nikiifanya kazi yako Bwana. Mimi ni mtumwa tu nisiye na faida, nimefanya mapenzi yako. Naomba Bwana ukaendelea kuwafungua vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo, amen. Wewe uliyeombewa leo na kuokoka, acha jina lako usiku wa leo, ninalala ninakuombea kwa jina lako. Kwa hiyo wale wa kuandika jina, hakikisheni mnaandika majina yao ipasavyo, kwa sababu nitalala ninawaombea.
Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa na kipindi kizuri chenye baraka. Tumshangilie Bwana. Amen. Basi leo ni siku ya kwanza. Kama siku ya kwanza imekuwa hivi, je, siku ya pili? Je, siku ya tatu? Kesho uwahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena kwa wale waliookoka wanaweza wakata wakiwahi mapema. Utakuta kuna watumishi hapa. Muda hautoshi, tungeweza kukaa tukazungumza na wewe, lakini kama alivyotangaza mchungaji hapa, kesho urudi tena, na ikibidi mwalike na jirani yako na ndugu yako mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninakwenda kuahirisha mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunaabudu atakuwa anakuja hapa. Yesu asifiwe. Basi wale wenyeji wa mkutano, saa 4 tunakutana mahali hapa, saa 4 kamili, zingatia. Mahali wapi? Mahali hapa. Tukutane saa 4 wale wenyeji wa mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Ni tangazo hilo na ni agizo. Basi wakati tunaabudu nitakuwa namuita Mwalimu Ezelina kwa ajili ya kuhitimisha. Amen. Basi tuabudu Mungu, alafu tuombewe maombi ya mwisho ili tuende na utukufu wa Mungu. Amen. Asante. Asante.